Onekana.
Tukisema sanaa ziwani Nyanza tunamaanisha kuwa ni namna ya kuishi na kulinda tamaduni zetu, lakini pia na mazingira yetu.
Sisi halmashauri ya jiji la Mwanza tunapenda kuwapongezeni sana kwa kazi kubwa mnazozifanya za kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada mbalimbali, na leo tuko hapa kwa jitihada ya kimazingira, lakini pia kuwainua wasanii.
Kiukweli tumejifunza vitu vingi sana kuhusu utunzaji wa mazingira pamoja na ziwa letu kwa ujumla. Sisi kama wasanii tumetumia fursa hii kuchora michoro ambayo inahamasisha jinsi gani ya kutunza mazingira yetu.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Biku Kotesha, diwani wa kata ya Nyamagana. Bahati nilionayo hapa ni Nyamagana, leo nimekuja kufanya kazi kwenye kata yangu, lakini kama alivyosema afisa utamaduni, jana jioni nimechaguliwa tena kuwa naibu meya wa jiji la Mwanza. Kazi yangu ya kwanza ni hii, na kizuri zaidi nimeanzia kwenye kata yangu. Kwa hiyo nimeona nisikatae kabisa hili swala, jambo jema. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba nakuja kuanza kwenye kata yangu, na nimepita kwa kweli, nimepita, tumeona kazi za wasanii ni kazi bora sana sana ambazo Iko haja ya watu wanaohusika na idara hii kuwaendeleza ili muonekane katika dunia. Si jambo dogo, jambo zuri sana. Kwa hiyo unaweza ukapita pita ukaona ni kitu kidogo, lakini nasema kina ubora kuliko hata ambao wanatumia magharama makubwa kufanya, kwa sababu kimetengenezwa kwa asili, kimetengenezwa vizuri na kwa kweli vinavutia sana. Lakini hata ile buti mliyosema kile kibanda kiingia hapo na nini, ni vitu ambavyo mmebuni vipya sana. Hongereni sana. Nitoe tu wito kwamba maeneo yote ambayo yako wazi yenye starehe kama hizi na nini, tuwe tunaweka vitu kama vile vinasaidia kubadilisha akili yako, kutubu au kama sio kutubu usifanye makosa kama nilivyosema mimi, kwa sababu sisi ni binadamu. Lakini nipongeze wasanii. Wasanii mmekuwa mkitumika vizuri kwenye hii shughuli yenu ya sanaa Ziwani Nyanza, kufanya elimu kubwa ambayo tumeiona hapa. Vyote hivi ni sanaa, vyote vile ni sanaa. Sidhani kama kuna kitu labda malighafi imetolewa Marekani au Ulaya. Ni vitu ambavyo vimetoka hapa, vimetengenezwa hapa, ambao tunatupa badala ya kuchafua mazingira, nyie mmetunza inakuwa kitu kama hiki. Hongereni sana. Na kweli kabisa hata wakati mimi nakuja nilipojitokeza hapo nikasema kwanza nishtuka sana. Lakini huwezi kuamini kwa watu ambao wako mbali na hapa, kilichofanyika Mwanza leo hapa, mnapaswa kabisa watu wengine waige mfano. Ni jambo zuri kwa sababu hizi chupa zote zingetupwa sehemu zingeweza kuharibu mazingira, na kama ulivyosema katika hizi chupa za plastiki haziharibiki, zinakaa miaka na miaka. Sasa hebu jiulize, zote zingeenda sehemu mbaya, hivi hali yetu ingekuwaje? Mitaro inaziba, watu wanakunywa soda wanatupa, kwenye magari watu wanakunywa juisi wanatupa, lakini ikisombwa na maji yote inakuja kwenye ziwa letu ambalo ziwa Victoria, ziwa Nyanza, ambalo inasababisha sasa ziwa letu kuharibika, na inapoingia humu vinasambaa kwa kasi sana. Sasa tujaribu sana, wito wangu wa Tanzania kwamba hata tunapokuwa kwenye magari, kila gari la abiria na kwenye meli, kwenye boti, tuwe tunaweka dustbin ambazo tusimamie watu wanapotumia vifaa hivi, wao wanaweka kwenye dustbin ili ikifika ipelekwe mahala husika. Ipo tabia imezuka, baadhi ya watu ambao wapendi mazingira wanamaliza wanatupa ziwani, basi wanaacha wamemaliza, lakini madhara yake ni makubwa sana. Kwenye magari pia unapita mtu anakunywa soda anatupa, anakunywa juisi anatupa, hata kwenye haisi. Sasa kutumia kampeni yenu hii ni vizuri kila haisi, kila gari ya abiria, hasa hizi feri zetu na nini, waweke dustbin. Wasiwasi wangu ni kwamba kama chupa hizi zote mmeziokota, je, zingekuwa humu ndani, hali ya ziwa letu ingekuwaje? Sasa jiulizeni haka ka sehemu kadogo, je, tunapozunguka kote kwenye Nyanza hii ziwa Victoria, hali inakuwaje? Lakini kila mtu akiona hii ni mali yangu, ni asili yetu, tuwaunge mkono wasanii hawa wanayofanya, na sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza kupitia afisa utamaduni afisa mazingira tutaunga mkono, tutakuwa na bega kwa bega. Lakini yote kwa yote niwapongezeni sana wasanii na nimefurahishwa sana na haya, msiishie hapa, muendelee. Sehemu ni kubwa, ziwa ni kubwa, hamwezi kumaliza kwa siku moja, lakini tafuteni namna ya kufanya. Kazi yenu ni nzuri, kazi ambayo ina tija, kazi ambayo sio ya ubabaishaji, ni kazi ambayo inaweza uasilia uliopo kwenye jambo hili.
Sanamu ni sanamu ya mvuvi, anatoka ziwani anarudi kuelekea nyumbani, ambayo tumeitengeneza wasanii jumla 7, wasanii wa kuchora na pamoja na msanii mmoja wa welding. Sanamu hii inatuonesha namna gani ya kuweza kutumia taka kuifanya iwe fursa. Tusitumie sana vitu vya kununua, kumbe taka pia inaweza ikatusaidia kufanya kitu kama hiki.
Jamani, makofi kwake anapokata, ishara kwamba sasa tuko tayari kwa ajili ya kuweka alama ya kutunza mazingira. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Tunakushukuru sana mheshimiwa mgeni rasmi kwa kazi. Asante sana.